Nguruma! Kikuyu Kaskazini ya mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, Mheshimiwa mbunge wetu mteule, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT wa wilaya pamoja kwa niaba ya kamati nzima ya siasa, waheshimiwa madiwani wote wateule, wadiwani wa kata na wa viti maalumu, ninatambua uwepo wenu. Nimefurahi sana kuja hapa Kikuyu Kaskazini. Labda nijitambulishe majina yangu, naitwa Neema Majule, mimi ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma, lakini pia ni mratibu kwa niaba ya kamati ya siasa mkoa katika jimbo hili la Dodoma mjini. Tutakuwa wawili pamoja na mwenyekiti wa wazazi wa mkoa. Kwa hiyo ndio maana nimegonga hodi kwenye wilaya, lakini hodi hiyo basi nimeigonga hapa kwenye kata ya Kikuyu Kaskazini. Niseme kwamba ni heshima yangu sana kusimama kwenu kuomba kura. Yaani kitu kimoja ambacho kimetuleta kutoka ngazi ya mkoa kupita ngazi ya wilaya mpaka chini kabisa kwenye kata ni kuja kuomba kura za rais, kuja kuomba kura za mbunge na kuja kuomba kura za diwani wetu Mwansasu. Mimi niseme kwamba Dodoma hatuna sababu kabisa ya kutokutoa kura zote za ndio kwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais, wenzangu yote wameyasema, lakini mimi niseme kwa Dodoma maalumu kabisa ni kule kuhamishia rasmi makao makuu Dodoma. Katikati ingeweza kuwa Morogoro, katikati ingeweza kuwa Singida, lakini kwa mapenzi yake kwenye kona ya moyo wake ameipendelea Dodoma. Piga kelele. Anaipenda Dodoma na ameibadilisha Dodoma kwa muda mfupi sana. Maendeleo yote haya tunayaona. Naomba niwaambie, wakati mwingine huwezi kujua una kitu gani cha thamani kama hakijaondoka. Kwa mfano, wenzetu wa mataifa mengine wanatamani huyu rais angeenda kutawala hata kwa miezi 3 au miezi 6. Sisi tunaye kwa miaka 5. Na kweli eti anapita Tanzania nzima akituomba kura. Mimi ningesema wala hakuwa na haja ya kuomba kura, tumpe kura zote 100%. Mambo mengine ni mengi siwezi kusema, lakini la muhimu pia niseme kwa ajili ya kijana wangu Mavunde. Jamani, nyie mna mbunge kijana, mbunge mnyenyekevu, mbunge mchapakazi. Mambo ambayo ameyafanya hata wabunge wenzake majimbo mengine Tanzania nzima hawajawahi kuyafanya. Kuingia tu kwenye ubunge kijana alipewa unaibu waziri. Unaweza ukakaa miaka 5 hata usipate unaibu waziri. Lakini sisi kijana huyu amepata unaibu waziri mara alipoingia bungeni, na sisi tunaamini ataendelea na anapanda kutoka unaibu waziri hadi waziri. Na yani hatuwezi kufanya huo uzembe wa kupoteza kijana kama huyu, kwa maana kuja kupata waziri itatugharimu hata miaka 5, miaka 10. Tuna waziri Mavunde, tuna waziri Simbachawene, tuna naibu waziri Ashatu Kijaji. Mungu ametupendelea Dodoma, lakini Mavunde ni wa kwetu, mpeni kura zote za ndio. Lakini pia nyie mna diwani mpole sana. Mimi namfahamu Mwansasu. Mwansasu ni mnyenyekevu, Mwansasu ni mkarimu, Mwansasu ni diwani mwenye hekima zote na maarifa. Kikuyu Kaskazini hamna sababu ya kutokumpa Mwansasu kura. Mpeni kura zote za ndio. Hivyo kwa niaba ya mkoa ninaomba niweke malengo ya mkoa. Si tunataka tuwe wa kwanza kitaifa kwa kura za rais, Tuwe wa kwanza kitaifa kwa kura za mbunge na tuwe kwa kwanza kitaifa hata kura za madiwani. Mimi nipo hapa nikiwaomba chonde chonde wana Kikuyu Kaskazini, ninapiga magoti kwa ajili ya kura zote hizo tatu, naomba mtupe kura. Tupeni kura za Mheshimiwa Rais, tupeni kura za Mheshimiwa mbunge, tupeni kura za Mheshimiwa diwani. Asanteni sana.
CCM oye!